Huhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji na mfuatiliaji wangu wa Amisi Hassani TV. Langu jina ni Amisi Hassani bin Tygo alvo channel yako ndalo MMMC Sumarokoto inshallah. Video yangu ya leo nakwenda kusimulia simulizi ya kusikitisha kabisa ambayo ilipitikana huko Texas, njia ya kutokea Mexico, ambayo kiukweli inasikitisha sana. Kwenye maisha kiukweli, usipotumia kidogo kizuri ambacho unakipata, hutokuja kupata kizuri unachokitamani. Shikilia, tumia kwa akili na busara kidogo ambacho unakipata. Sehemu ambapo ulipo sasa hivi, kazi ambayo uko nayo, shikilia hiyo kazi kabla hujapata kazi nyingine ambayo unahisi ni bora. Mahusiano yako ya sasa hivi yashikilie, huenda hayo ndio mahusiano ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia nayo. Shikilia hayo mahusiano kwa mikono miwili. Kama umekuja hapa Marekani, chukua kama hiyo iwe fursa kubwa ya maisha yako na kutoboa katika haya maisha. Kwa nini unadharau uwepo wako hapa Marekani? Kwa nini unadharau uwepo wako kuzaliwa hapo Fizi? Sehemu yoyote unaweza ukafanikiwa. Mwaka 2016, wengi mnavyojua kuja hapa Marekani sio jambo rahisi, ni jambo ngumu sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi ambao tumekuja hapo kupitia njia ya halali, njia ya ukimbizi, na wale ambao wamekuja kwenye njia ya lottery. Lakini ndugu zangu wapendwa, kuna watu ambao wamekuja hapa Marekani kwa njia ngumu sana. Kwenye Kiingereza wanasemaga kuna kitu kinaitwa human trafficking. Human trafficking ni kama jambo la kupitisha watu kimagendo, la kusafirisha watu, la kufanya biashara ya watu, kwa maana ya kuuzisha watu, kununua watu na kusafirisha watu kwa njia ambayo sio halali. Wengi mnajua watu ambao walikwenda wanaenda South Africa. Yes. Hiyo human trafficking kwa maana ya kununua watu, kupeleka watu kimagendo, haifanyiki tu kwa Marekani, hata Afrika ilikuwa inafanyika. Kumbuka kipindi watu wanapenda kwenda South Africa, kwenda Malawi, ndugu zetu wakimbizi ambao walipenda kwenda kupata ile fursa ya kuja huku Marekani, walipitia njia ngumu, na kuna watu walikuwa wanatumia hiyo njia ya human trafficking kuwapeleka South Africa, Malawi, Zimbabwe kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha bora huko, ambapo walihisi kutakuwa maisha bora kwao. Sasa mwaka 2016 hao ndugu ambao wanafanya hiyo biashara ya human trafficking,
Hey, it's Jack Quaid. Novocaine trailer starts now.
kwa sababu huku huwa wanaweka watu kwenye makontena kwa sababu ya kupitisha mipakani. Hivyo huyo dereva pamoja na ndugu yake, kwa maana ya yule human trafficking ambao wanafanya huo mchezo ambao kiukweli ni hatarishi sana na serikali inapiga marufuku, wakajaza watu 40, watu 40 kwenye trailer, yani ile container ya watu. Safari ikaanza, ndani walikuwa na maji, walikuwa na chakula kwa ajili ya kula njiani ya kusafiri, kwa sababu ni safari ndefu sana. Walianza kwenda vizuri, wakapita masiri tofauti tofauti huko Mexico. Kipindi wanafika kwenye mpaka, kuna watu walisnitch, kuna watu walitoa taarifa kwamba hiyo trailer ambayo iko hapo mbele ina watu ndani yake, ina watu ndani yake. Hivyo muizuie na muikague, mtakuta watu ndani, na ina idadi takriban ya watu 40. Hivyo serikali kupitia kitengo maalum cha kwenye mipaka, kiukweli hiyo trailer ikawekwa kwenye system. Kutokana na uzoefu wa driver na uzoefu wa huyo kijana ambaye alikuwa anajihusisha na human trafficking, alijua tunaenda kuvamiwa, tunaenda kushikwa. Alichokifanya, aliacha anatelekeza hiyo trailer kwenye barabara. Na unajua kule Texas kuna joto sana, kwa sababu Texas Naga snow kama sijakosea. Hivyo ilikuwa ni kipindi cha kiangazi, kipindi cha joto. Guess what? Kabla ya polisi na department ambayo inahusika na watu wa mipakani hawajagundua na kuishika hiyo trailer, watu walianza kufa umoja baada ya mwingine, kwa sababu ni trailer, kwa maana ya container inafungwa, hakuna jinsi ambayo unaweza ukafanya kuifungua, na iko porini na paki pembeni. Na huku Marekani kila mtu anakuwaga yuko busy na maisha yake, gari ni zinapita zinarudia. Huenda walikuwa wanafikiria hiyo gari inaharibika, hiyo trailer inaharibika, inahitaji matengenezo, hivyo hakuna haja ya kusimama kuangalia nini kinaendelea. Wengi ambao wako hapa Marekani wanajua hilo. Unakuta gari inasimama, hauna muda wa kuuliza mko nini ndani, sio biashara yako. Hivyo wengi walikuwa wanapita wanaenda, wanapita wanaenda, mmoja baada ya mwingine kwenye watu hao 40 wakaanza kufariki. Waligonga wahitaji msaada, lakini ikashindikana. Guess what? Watu 30 walikufa kwenye huo mchezo mchafu wa human trafficking. Walifariki. Kwa nini walifariki? Walikosa oxygen, walikosa hewa, na walikuja huku Marekani kwa sababu ya kupata maisha bora. Wanasema Marekani is a land of opportunities.
Hey, it's Jack Quaid. Novocaine trailer starts now.
Sasa ujumbe wangu ni nini kupitia hii story na simulizi? Wewe ambao tayari umeshafanikiwa kuja hapa Marekani, tafadhali usitumie hii nafasi kwa granted. Wewe tayari ambaye umeshaanza kusurvive kwa maana ya kufanya uwekezaji nyumbani, kufanya biashara hapa Marekani, nakupa hongera sana na saluti sana. Hii ni kwa ajili ya wale watu ambao bado hawajaanza kujiongeza, bado wanaendelea kupoteza muda. Tafadhali acha kupoteza muda na angalia maisha yako ya kesho na kesho kutwa. Anza kununua viwanja Afrika, anza kununua mashamba Afrika, anza kujenga nyumba, anza tafadhali, anza na kile ulicho nacho, popote ulipo na kile ambacho unaweza ukaanza nacho. Huo ndio ulikuwa ujumbe wangu wa leo na kupitia simulizi hiyo. Watu wanakufa kwa sababu ya kuja hapa Marekani. Ukiachana na kuja huku Marekani, watu ambao wanapenda waende Europe, Hispania, wanakufa ndani ya maji. Na ukienda kuangalia kwenye video YouTube utakuta documentary nyingi ambazo zinaongelea kuhusiana na watu ambao wanapoteza maisha yao kwa ajili ya kuvuka mipaka na kwenda nchi za Ulaya na Marekani. Jina langu ni Amisi Hassani bin Tygo, all the way kutokea hapa Des Moines, Iowa, katika nchi ya Marekani. Na kuomba tafadhali subscribe video hii, I mean share video hii, subscribe, like na uache comment yako. Bye, see you later.